Hapo ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni, mimi najua tumekuja hapa, najua bado tuko na kazi ingine mingi. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie, huyu muungwana wenu ameniambia mko na matatizo ya maji, si ndio? Hii Ukambani tuko na shida kubwa ya maji, na tumeelezwa kinaga ubaga ya kwamba Ukambani matatizo yake ni maji, na ndio sababu mimi nimesema ya kwamba katika awamu inayofuata ile mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye ni mambo ya dams, mambo ya barabara na mambo ya stima. Hiyo ndio mambo ya matatu ya muhimu ambayo lazima tushughulikie. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 tunamalizia na watu wa ADB. Nimeenda huko, wamekubali kutupatia bilioni 9 ya kumaliza Thwake Dam hapa. Hiyo tunamaliza, tukipata hiyo pesa tunamaliza hiyo damu yenu. Ile mpango ingine yote nimeketi chini na hawa waheshimiwa, akiwemo gavana wenu, akiwemo Bwana Mutuse, akiwemo viongozi wale wengine, tumekubaliana mpango ya maji ya watu wa Makueni na watu wa Ukambani. That is going to be our next aggressive plan on how to get water stored, how we are going to make sure that we harvest water, we store water, and we use it for irrigation so that we can grow more food and we can make sure that every citizen has access to clean drinking water. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nataka tu niwahakikishie watu wa Ukambani, watu wa Emali, watu wa Makueni, mimi nimeamua. Mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana. Hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema, mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Mtawaeleza? Mtawaeleza ya kwamba upinzani mmechoka nayo, ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila, ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room. Ya serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA, si ndio mnachagua mbunge, si ndio mnachagua senator, si ndio mnachagua governor, si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi?
Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kwa sababu ya kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one time, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia. Pia watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao, si walichelewa, si ni wanyorosha. Sasa hii sijui ama namna gani Makueni. Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani kwa mapenzi ya Mungu, upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake, ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutam. Ndio? Sika mtu anataka tutam. Sika mtu anataka tutam. Ama unataka one time? Unataka tutam. Si ndio? Na mbele ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara jameni? Basi niko hapa pia na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Kibwezi West hoye! Makueni hoye! Mwaseo ingi mwatanu, mumefurahi siku ya leo? Si rais amefika leo? Maneno ya barabara, maneno ya masoko, maneno ya stima, si hiyo ndio imeleta rais hapa? Si umesikia mambo ya barabara yetu ile tumelilia siku nyingi, kutoka hapa mpaka Ukia. Rais aendelee kujenga barabara, ajenge soko, aweke stima, aendelee asiendelee? Huyu rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee namna hivyo. Mnasema aendelee hivyo, atujengee barabara, atuongezee stima, atuwekee maji, atuwekee masoko. Na akifanya hivi mnasema ni tu, mnasema ni tu, mnasema ni tu. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ya makazi? Mnataka barabara ya makazi? Mnataka stima na maji na masoko, ama mnataka ukabila? Jameni, Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wala anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Haya, tusikie kiongozi wetu, gavana wetu wa Makueni, jameni, atusalimie. Hapo makofi ya Junior.
Emali oye! Nenyu no mwamba otina. Mwatina. Kuye tina kwa kuluma. Very good. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa na kuzindua mradi huu. Nimekuambia wakati tumekutana kwamba barabara hii Emali Ukia imesumbua wananchi siku nyingi, na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue.
Ifike mpaka Makindu Road, ichukue left, iende mpaka Wote, ichukue left, iende mpaka Etangini. Na nataka Rais, wakati hawa majamaa, huyu DP ni fire, mimi ndio muna. Huyu ni fire, mimi ni muna. Sasa wakati nilikuwa bunge ya Seneti, Mheshimiwa Rais, ndio tuliuliza hawa watu wa Kenya wakakubali hii barabara ikatoka C class ikakuja B class. Na hii barabara hapa inataka iwekwe barabara ya chini na juu, ili wale wanaenda na manga waendelee kuendelea na manga na wale wanapita wapite. Mheshimiwa Rais, nimekuelezea hivi. Hawa wa pande hapa Emali na pale Matiliku ndio kunapatikana yale machungwa mazuri Kenya, inaitwa Pixies. Pale juu kidogo Kalamba ndio kuna factory ya maembe ambayo inalimwa sehemu hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu waziri yuko hapa, tunataka number one, hii barabara iingie Kalamba, iingie Wote, alafu hapa soko, kwa sababu this is an urban area. Mheshimiwa Rais, this is the only town. Ukikuja hapa usiku utapata watu wanaendelea tu na kazi 24 hours. So this is an urban area. Hapa hii soko ambayo tumejenga na Kenya wakatukubalia tukatengeneza maram, mkiweka lami pande zote ya hii town, round this town. Mheshimiwa Rais, the national government will not suffer any loss. Na hawa watu watashukuru. Na tatu, kama kuna watu ambao Mheshimiwa Rais wako na subira, yaani ile uvumilivu, ni watu wa Emali. Kwa sababu hao ndio watu kwanza wamenyimwa maji ya Noldresh. Hawa. Tiwo. Muibadawa keuo. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tumekubaliana tukae na majirani wetu vizuri, hiyo laini mpya ambayo mnataka kutengeneza, tuhakikishe watu wa Emali wamepata maji. Kanaimulea. La nne, Mheshimiwa Rais, in your transport corridor, this is the corridor ambayo ina transport all the export. Na nimekuwa nifikiria jambo hili. Emali should have an SGR cargo station. Yaani ikisimama hapa tunapakia cargo ya maembe na machungwa yanaenda wapi? Mombasa. Kanatiwa. Lingine ni hili. This is the town in Makueni with the largest youth. Na kitu ambacho kinanisumbua Mheshimiwa Rais, na nitakwambia, nishtaki tu mtu mmoja. Kuna shamba ya SGR iko hapa. Na tumewaambia wapatie hao vijana wacheze mpira. Na wamekataa. Kanatiwa. Ni huo. Mheshimiwa Rais, toa tu amri tuwatengenezee hawa hapa wacheze mpira, because sport is one of the way of helping these young people. Sawa eh? Haya. Two more things. The second last one ni hii. Amrisha tu, alafu hawa utaona. Ukisema hiyo hata hapa kutoka itakuwa ngumu. Mheshimiwa Rais, I have mentioned when I was in Konza kwamba hii barabara hapa we have some reprieve, lakini hii barabara inaua hawa vijana sana, si ndio? It is a very bad road. Kwa hivyo Mheshimiwa, kabla hata tujatengeneza ile mpango yako ya dual carriage, ile hospitali ya Makindu kwa Mutuse huyu tuitengeneze iwe a national trauma center, na wale ambao wanaumia sana, the biggest ward in Makindu ni ya watu wa bodaboda, na chairman uko hapa. The last one is this, Your Excellency. Nilienda nikamwona huyu rafiki yangu tulifanya kazi na yeye, anaitwa Alice Wahome Waziri huyu, na tukakubaliana hivi, hawa Wakamba wanataka title deeds na zimekaa kwa maofisi zile 2000 za hapa, kuna zingine 6000. Wacha nguo hii, it is still in Kibwezi West, Na Mikululo is still in Kibwezi. So ukiamrisha hawa watu, we are even ready to support, Your Excellency. We are ready to put resources tusaidie hawa. Wapatiane hizo title deed zote. Alafu the only thing, Mheshimiwa Rais, utasikia ukikuja Ukambani, utasikia wakisema tu asi, kwa sababu umewapatia hizo vitu zote. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you ukimalizia hii, hiyo maneno itakuwa sawa. So Mheshimiwa Rais, the last one tumeongea na Mheshimiwa Mutuse, na nataka niwatangazie kwetu peke vekake nene baacha university sio mukise, na Mheshimiwa Rais amekubali tupate Makueni University. Simupige makofi. Mheshimiwa Mutuse, tukae chini university silanga logo lea munda no pe umwe for Mheshimiwa Alice Home. There's something that bothers these people. When they were taking these letters of allotment, walienda Kibwezi. It's quite a distance for them. So ukiwekea ofisi na tutakusaidia, we can give you, tunaweza kupatia shamba. Tupatie lands office Emali. Ndio hao watu wapate mashamba hapa. Mungu awabariki. Na ndio amina. Ndio amina. Asante.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Eckomas Mwengi Mutuse.
Oye! Emali, hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Emali, nikisema William Ruto, nikisema William Ruto mnasema tu Emali harambee. Emali, sijawasikia vizuri, harambee. William Ruto. Hebu munyonyeshe bwekse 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 bwekse. Nitasema kwa ufupi. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka nikukaribishe hapa kwetu Emali. Sisi watu wa Emali ni watu wa heshima na ni watu ambao tunapenda amani. Mheshimiwa Rais, pili, sisi ni watu wa Kristo na tumelewa na misingi ya Kikristo. Na katika kanisa tunafundishwa kwamba mtu akikufanyia mazuri, kabla uombe mengine, kwanza shukuru kwa yale ambayo umepewa. Kweli si kweli? Ukweli wa mambo, niseme nisiseme? Hii barabara ya Emali ilikuweko miaka 10 ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Hii barabara ilikuweko miaka 10 ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hao wote mbele ya Mwenyezi Mungu hawakutufanyia hii barabara. Huyu Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, amepata rais wa Kenya na chini ya miaka tatu, chini ya miaka tatu ya uongozi wake ametuwekea barabara ya nini? Mgala muue na haki yake umfanye nini? Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nani rafiki yetu? Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nataka mseme asikie, nani rafiki yetu?
Nani rafiki yetu? Sisi tutatembea na marafiki ama tutatembea na maadui? Mnamlipa na mabaya, mtamlipa na mabaya. Wale wanasema tutalipa William Ruto wakati ukifika, wakati ukifika. Pili, niseme nisiseme, Mheshimiwa Rais, labda hujaambiwa, hizi title deed umekuja kupeana hapa za Kinyoo, hizi mashamba zilikuwa na wakoloni huko mbeleni. Wakati wakoloni walienda, watu wetu wakakuwa ni watu wa kunyanyaswa. Tangu 1963 tumekuwa tukifuata title deed za hapa Kinyoo na hii Emali. Kweli si kweli? Ruto, niseme nisiseme, in under 3 years Rais William Ruto ametuletea title deed za Kinyoo. Ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Hata nisiseme yale yako Makindu, hata nisiseme yale yako Kibwezi. Hii barabara tukifanyiwa tutatembea na yeye ama tunatembea na yeye? Mwisho, sababu sitaki niseme mengi. Mheshimiwa Rais, kina mama wa Emali wanataka wajengee soko, na mimi nimekutembelea kwa ofisi na umeniambia utanipatia 70 million tujenge soko hapa Emali. Tunataka tufanye project ya affordable housing na iko technical training inaitwa Spring Hill kwa Kakulu. Wanataka hostels, nimekutembelea kwa ofisi yako umeniambia utanijengea. Hawa watu wa Emali ni kweli kwamba hawana maji. Nimekuja kwa ofisi umeniambia utatengeneza laini mpya ya maji kutoka Kilimanjaro na watu ya hapa Emali watapata maji. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba tuko na shamba ya eka 4,000 karibu kila kaunti Kenya. Halo? Karibu kila kaunti Kenya iko na university. Machakos iko Machakos University. Kitui iko Seku University. Ile ilikuwa imebaki ni hapa Makueni. Nataka nikushukuru kwa sababu leo katika Kenya Gazette umeweka kidole, tumepata university mpya, University of Makueni. Na nilikutembelea kwa ofisi nikakwambia watu wa Makueni wanataka university, ukaniambia hiyo nitakutengenezea. So nilikuwa nataka niambie hii na ile na ile, ofisi yake inajulikana mahali iko. Tembea kwa ofisi ya rais, enda uombe vitu hapo. Rais akikuja ground inakuwa ni kuleta pesa. Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru kwa sababu wewe mwenyewe kwa hiari yako ulienda nchi ya Korea ukatafuta barabara kutoka Machakos Junction ikuje dual carriage highway mpaka hapa Emali. Hiyo ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Mwiso ndimina andu makwa Emali ambai andu makwa mema kaani kenu kana ti kenu kamboni alame kwasya kaani kenu kaani kenu kaani kenu kaani kenu kaani kenu nendo mukuli ati kana mwibano thuku William Ruto no twikie nesa kana twikite nesa nitungama na William Ruto kana twikungama na William Ruto alame kwasya nitukungama na William Ruto chawe cha ndoima chawe cha ndoima mwiso nikenda ni mina ambai ni mukuli ati andu makwa ma Kibwezi ni mumbu macha ni mumbu macha ni mukungama na mutumia cha ndoima nikenda twike maendeleo teiye lelu twete iwenu nikenda tumanthe mwiasiombe wake kana ti wende ni mukulia ati yola wi nthini nola wi nzai ula wiwa muyonu cho mukwona alo ni mukulia ati andu makwa ma Kibwezi ula wi nthini nola wi nza ula wiwa muyonu mwasya ula wi nthini nye ni maanisha ambai ya William Ruto na likamthini ndiamwete lelu pa nthini wa serikali ya Ruto na likamthini ndimwete nyumba ila sikwa kwa makindu ndiamwete title deed yo mundu mwenda twikale serikali kana mwenda twikale nza alame kwanza twikale serikali twikale serikali twikale serikali. Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka utupe macho pale Mheshimiwa Rais, ile.